Sasa hii Nairobi, mambo ya kukoniwa si rahisi. I think conmen wame upgrade game yao, ni kama hii uchumi ina spark creativity. Ili hata conman wa kawaida anakuwa ni mjanja sana. Sasa I think somebody comes into my wall, he clearly says Njogu is a surveyor and he's a guy talking about due diligence na ku ensure the public hatakoniwa na mashamba. So anajuaje? Sasa I have to get this guy. So what they do, they get my number is in the bio. Obvious, the number is in the bio, is public, is a business number yenye ya business number. Sasa ananipigia ananiambia niaje? Ananiambia mbi Njogu, niko na shamba na iko hapa around Parklands. Ananiambia niko na eka moja, eka moja ya Parklands. Hey, namuuliza eka moja Parklands. Parklands unadhania kuna kubaliwa na shamba moja ina it goes almost 300 ama 400,000, kwani wewe ni nani? I think akakuwa mjanja, akabadilisha akasema si Parklands ya Nairobi, ni Parklands ya Nakuru. Okay, logically nikashika kwa sababu kama Runda, kuna Runda ya Nairobi, kuna ya Nakuru. Kuna kama Makongeni. Makongeni kuna ya Nakuru, kuna ya Mombasa na kuna ya Nairobi. Okay, tukaendelea story. So akaniambia niko kwa ile ya Nakuru na tunauza eka, na niko na eka moja. Nataka kusubdivide hii shamba. Sasa akaniuliza title deed unatolea title deed ili kusubdivide mpaka title deed ikuaje? Obvious kuna gharama ya general boundaries, lakini tukisema shamba ya fixed boundary pesa yake iko juu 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 kidogo. Nitasema at least it is 100 to 200,000 to 200,000 kutoa title deed ya general boundaries. Lakini ingine ni pesa kidogo, ni pesa kidogo kidogo chini. Sasa ananiambia niko na shamba eka moja inaweza toa plots ngapi? Eka moja inatoa plot 7 ama 8. Ananiambia mimi ni karao na mimi napeleka watu jela, so hebu kwanza niingie jela kidogo, sijui jela kidogo, na napeleka mahabusu, nitakupigia baadaye. Sasa nashangaa mahabusu, kama mtu anapeleka mahabusu ndio unaniambia wewe ni high ranking. Obvious najua hata kama ni policeman ako na administrative roles, but kuniambia that wewe unaingisha watu mahabusu ama something just to associate yourself with a high ranking officer was very creative on your side, conman. Sasa huyu conman ananipigia ananiambia hebu nipatie, nitumie quotation ya 8 portions na on a fixed boundary. 8 portion nimekuambia title ya fixed boundary obvious itakuwa arrange, itakuwa bei juu kidogo kwa sababu it's over 100,000 and above. Sasa namwandikia quotation ya 7 portions, namwambia that is the whole process ya kusubdivide eka moja mpaka itoe eka 7. So what they do, wananiambia hivi, nipatie your bank. Nampatia pay bill ya ofisini ile Njogu Surveyor Real Estate Consultants. So nikimpatia pay bill anasema hapana, hatuwezi tuma kwa pay bill kwa sababu nina brother yangu mwingine sana mkubwa sana kwa ofisa pale ile nyumba ya karao inaitangwa Jogoo House. Yeye anataka ni yeye na tunawaka na yeye kwa sababu tuna own, tuna co-own, tunataka nini? Tunataka utupatie nini? Namwambia before nikutumie quotation, kuja tupate ni physically. Alafu anakataa. Anamwambia basi toa, leta title deed, anakosa kutuma title deed, hataki hata kutuma title deed. Namwambia kwanza tunahitaji kwanza kufanya search kabla tuende kwa site ili tuje location venye iko. Yeye hataki mambo yote, ananiambia tu nitumie quotation nikuwekee pesa. After immediately kumpea quotation hivi, ananiambia leta bank. Obvious. Sasa mi nika hesitate. Obvious I have many bank accounts, nilimpea bank account moja ya from KCB Bank. Kumpatia hivi within 30 minutes ashaeka pesa yote. So pale ukiangalia bank account, ile bank haikuwa na pesa, hata haikuwa imefikisha 200. So all of a sudden naona balance kubwa, lakini utapata kwa bank statement kuna ile available balance na current balance.
So kuna hii available balance ndi yenye inasoma 200, lakini pale balance yenye ishaingia, yenye saizi current yenye haijaconfirmiwa, ni inasema that large amount over 800, 800, 800, over nini, over pesa, ni pesa over around 800 to 900,000, kwa sababu zilikuanga tu yeye alitaka kutolewa portion kama nne ama tatu peke yake. So what happens sasa, yeye baadaye ananipigia simu ananiambia that niko nimeenda akaeka pesa excess. So kama quotation nilimpatia, let's say 650,000, akaeka akasurpass, akaeka kitu kama 100,000 juu. So akasema, "We chukua pesa zako, lakini hii yenye iko juu utaweza kuniekea." So akaniambia hata sina haraka nayo, ile siku utakuja kwa site ndio utaniekea. So what they do, baadaye ananipigia ananiambia niko mahali na niko na shamba ya shamba mahali tumeload, tuna load tractor, na hii tractor nahitaji wale watu wameload hii tractor ili nikuje nayo nilete mbao, nahitaji tu 6000 Kenya shillings nitumie, kwa sababu kona nilitumia excess 120,000, then ile hesabu tutaweza kudeduct tukipatana. So hii interest yote ya kutuma quotation ya 700,000 kuongeza an extra 150 za ati zake zitakuwa commission yake atapewa, alitaka tu kukon only 6000 Kenya shillings. I think because of the hard economy hawa watu wanakuwa erevu sana, na akiongea hivyo hata nini, hata hezi fumble, hata hezi ogopa. Hawa isha recorded ingekuwa vizuri na conmen at least heko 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 iko salama, na we must keep being alert. Thank you.